Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amewataka wakuu wa mikoa na wilaya kuhakikisha kila kaya inakuwa na choo bora na kuzingatia unawaji mikono mara kwa mara ili kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu nchini. Waziri Ummy ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam wakati wa kufungua mafunzo ya kujengeana uwezo wa kupambana na kipindupindu katika nchi za Tanzania, Malawi, Zambia, Msumbiji na Angola, ambapo amebainisha kuwa tangu mwezi Januari mwaka huu Tanzania imerekodi visa 519 na vifo 11 vya ugonjwa wa kipindupindu kwa mikoa ya Katavi, Kigoma na Rukwa.
Semina hii ni kujengeana uwezo, lakini kupeana moyo, hamasa na mbinu za kupambana na ugonjwa wa kipindupindu. Bado tunao ugonjwa wa kipindupindu katika nchi yetu Tanzania. Tangu kuanza kwa mwaka huu 2022 tuna wagonjwa ambao wametolewa taarifa kama 519, na kati ya hao wagonjwa 11 wamefariki. Na mikoa ambayo inatoa taarifa za wagonjwa wa kipindupindu au ina wagonjwa wa kipindupindu ni mikoa ya Rukwa, Kigoma na Katavi. Na kuanzia tarehe 3 Agosti mpaka tarehe 27 kumeripotiwa wagonjwa 39 kutoka mkoa wa Katavi. Na Katavi ni katika halmashauri au wilaya ya Tanganyika. Kwa hiyo kubwa katika kikao hiki nimesisitiza dhamira ya serikali ya kuendelea kuchukua hatua mbalimbali za kutokomeza ugonjwa huu wa kipindupindu. Kipekee tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi kuwezesha upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Na tumewashukuru sana wenzetu Wizara ya Maji wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso na Naibu Waziri Injinia Maryprisca kwa kazi kubwa na nzuri ambao wanafanya katika kuhakikisha maji yanapatikana. Kwa hiyo nimalize kwa kutoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa na wilaya. Tunawataka kuhakikisha ajenda ya kudhibiti kipindupindu kwa njia ya inahusisha wadau wote inawekwa katika ajenda zao za kila siku, hususan katika mikoa hiyo mitatu ambayo nimeitaja: Rukwa, Katavi na Kigoma. Lakini namba mbili, nazitaka halmashauri kusimamia utekelezaji wa sheria ndogo ndogo walizotunga za kudhibiti masuala ya usafi wa mazingira, ikiwemo kuwachukulia hatua kali watu wanaotiririsha maji taka ovyo, hususan kipindi cha mvua. Amesema vizuri mwakilishi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Dar es Salaam hapa Tanzania kuna watu wanasubiri mvua inanyesha ndio anafungulia bomba au maji machafu. Tabia hii haikubaliki, ni lazima tuweke adhabu kali. Ukimwambia mtu ametiririsha maji machafu alafu analipa faini 10,000, hapana. Inatakiwa faini iwe kubwa ili kukodi gari ya maji machafu. Kwamba nikiita gari ya maji machafu nalipa bei gani? Sasa Mtanzania apime, niite gari la maji machafu au nitiririshe maji machafu barabarani alafu nilipe zaidi ya mara 10 ya kukodi gari ya maji machafu. Kwa hili ni jambo ambalo nataka kulisisitiza. Lakini jambo jingine ambalo nataka kulisisitiza ni suala la usimamizi wa takataka hususan za majumbani. Kwa kweli hatufanyi vizuri katika usimamizi wa takataka. Wananchi wako tayari kulipia huduma za takataka, lakini watoa huduma wengi wamekuwa ni wazembe na hawafikiki kwa urahisi. Kipekee nitumie fursa hii kupongeza jitihada za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla. Anafanya kazi kubwa na nzuri kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa safi, na tumeona wanaendelea kufanya usafi katika halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi naamini kabisa tunaweza kutorudia historia ya kuwa na kipindupindu katika mkoa wa Dar es Salaam.
Naye naibu waziri wa maji Mhandisi Maryprisca Mahundi amesema kuwa Wizara ya Maji kwa kushirikiana na Wizara ya Afya wako tayari kutokomeza ugonjwa wa kipindupindu kwa kuhakikisha wanasambaza maji safi na salama kwa kila kaya nchini.
Sisi kama Wizara ya Maji tumeweza kushiriki kwa lengo la kuona kwamba tunasababisha Kupatikana kwa huduma ya maji safi na salama ya kutosha maeneo yote ya makazi ya wananchi pamoja na maeneo yote yanayotoa huduma za kijamii. Kwa hiyo kupitia semina hii ambayo inaendelea hapa jijini Dar es Salaam, tumeshirikiana na nchi mbalimbali za Afrika. Sisi kama Wizara ya Maji kwa Tanzania tutahakikisha tunatoa ushirikiano wa kutosha kwa Wizara ya Afya kuhakikisha hatui kikwazo na maji yaweze kupatikana wakati wote. Tumeona miradi mbalimbali imeendelea kutekelezwa ya maji katika nchi yetu, na hii tutaendelea kuhakikisha kwamba maeneo yote miradi ambapo fedha imepatikana na Mheshimiwa Rais namna ambavyo dhamira yake amedhamiria kuhakikisha maji yanapatikana kwa wingi kwa kauli mbiu yake ya kusema anamtua ndoo mama kichwani, lakini pamoja na huu ugonjwa wa kipindupindu ambao chanzo chake kikubwa ni kula uchafu, kwa sababu ukila chakula ambacho kimetua labda inzi ambaye amebeba vitu ambavyo uchafu ambao unasababisha mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu, basi mgonjwa yule anaweza akajikuta anapata matatizo. Lakini tunapoweza kutoa huduma hii ya maji sasa, pia tutaendelea kutoa elimu kwenye jamii, tuhakikishe tunakuwa wasafi, kwa maana ukitoka chooni basi nawa mikono yako vizuri na sabuni kwa maji tiririka, kwa sababu tayari sisi kama wizara tutakuwa tumeshawapatieni maji waweze kunawa vizuri mikono kabla hajashika chakula au kuchukua hata maji au matunda kuweza kuweka kinywani. Kwa hiyo tunatoa maji safi na salama, lakini tunasisitiza matumizi sahihi ya maji safi na salama kwenye makazi yetu na kwenye maeneo yote ambayo wananchi wanakutana kwa wingi kama kwenye mashule, hospitali, makazini. Basi tuendelee kuishi kwa utamaduni wa kulinda uhai na afya zetu. Mikakati tuliyoipanga ni kuhakikisha maeneo yote yanayojumuisha watu wengi tunaweka vichotea maji. Kama vile mashuleni tunaweka pale kichotea maji ili watoto wanapotoka chooni waweze kunawa mikono vizuri, kabla hajashika tunda ama chakula aweze kunawa mikono vizuri. Lakini vile vile kwenye zahanati, vituo vya afya, hospitali zote tumehakikisha zinapata maji safi na salama ya kutosha, na tumeomba ushirikiano wa kuhakikisha tunasambaza mabomba kila eneo ili watu wanawe maji kila anapotoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Wito wangu kwa wananchi katika kupambana na ugonjwa wa kipindupindu ni kuhakikisha wananawa mikono kwa maji safi salama yanayotiririka. Hakikisha maji unayonawa yanakwenda kwenye chombo ambacho hakuna mwingine atayatumia. Isiwe ile tamaduni ya kizamani. Sasa hivi maisha yamebadilika, tusinawe kwenye beseni moja, tumiminiane. Kama hakuna bomba basi iwe ni maji ya kutiririka, kila mmoja anawe maji yake safi kwa kutumia sabuni na kuhakikisha matunda wanayaosha kwa kutumia maji safi. Lakini vile vile tunakunywa maji safi na salama, kwa sababu sasa hivi wizara tunaweka dawa klorini kwenye maji kuhakikisha vijidudu ambavyo vimetokana huko kwenye vyanzo ambavyo wengi wamekuwa wakichafua kwa shughuli za kibinadamu tunaviua ili wananchi waweze kunywa maji safi na salama.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.